Yes bwana, mambo vipi? Mino TV tunatokea Dream Cash Studio, moja ya studio bora ambazo zinafanya nyimbo nzuri za Bongo Flava. So leo tumeibuka hadi headquarters za Dream Cash Studio na tuko na moja kati ya maproducer wanaofanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya, wanafanya vizuri na wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwenye Bongo Flava. So niko naye hapa The Bad Number, ni moja kati ya maproducer ambao amefanya kazi kadhaa ambaye yeye mwenyewe atatueleza hapa the way kazi zinavyoendelea na ni namna gani anavyoenjoy kufanya kazi za Bongo Flava na ni changamoto zipi anazopitia. Mimi naitwa Nondo Official. Kikubwa subscribe our YouTube channel kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kunifollow kupitia Instagram ili tuweze kupeana more updates. So napiga story na Badi, kaa ukitusikiliza. Bad Number vipi?
Yeah, fresh.
Nyama mwingi.
Yeah, unyama mwingi.
Mziki unalipa sana Badi.
Yeah, mziki unalipa.
Kwa producer mziki unalipa namna gani?
Unatulipa kupitia wasanii, wateja. Msanii akija akiachia ka nyimbo kake maskini pale kwenye nani inapoingia pesa yake pale kuna kipato cha producer pale. Yeah.
Kwa hiyo mnalipwa kwa kipato cha producer pindi msanii anapointroduce kazi zake na zinapoingiza mapato, au wewe unalipwa cha kwako hapa hapa alafu mnaishana hapa hapa?
Kwa wasanii wakubwa ndo tunalipwa hivyo. Tunaandikishana, kazi ikitoka mwisho wa mwezi kimuingizia pesa inaingia kwenye akaunti yake, inaingia pia kwenye akaunti yangu.
Kwa hiyo mnakuwa yani inakuwa makubaliano ya wasanii wakubwa tu, wasanii wadogo vipi?
Wasanii wadogo wanakuja wanalipa.
Kwa nini wasanii wadogo msiwafanyie pia hivi?
No. Yaani hapo sijui nisemeje. Wasanii wadogo wanalipa kutokana labda na unajua ndo wanaanza. So hatuwezi yani hao wasanii wakubwa tuko kwa ajili ya kwamba tushaweka mkataba nao. Umeona? Sasa msanii mdogo hatujaweka mkataba nao. Umeona? So lazima akija studio lazima afanye alipie session. Yeah.
Tumezoea studio nyingi kubwa kama Dreamcash zinakuwa studio ambazo zinamilikiwa na wasanii binafsi. Vipi Dreamcash pia iko hivyo?
Kusimamia wasanii?
Yeah, inakuwa ya wasanii binafsi yani. Unaweza ukakuta studio ni kubwa, of course kuna wasanii wengine wanakuja na record, lakini msimamizi au mmiliki wa studio hiyo akawa msanii binafsi.
Mmiliki wa studio sio msanii.
Kwa mfano tukizungumzia Wasafi pale, si yupo Liza pale na wana studio yao Wasafi Record, lakini kwa chini ya Diamondplatinumz. Sawa? Na hata ukiangalia kwa Harmonize ana studio yake, wasanii wengi wana studio zao. Sasa Dreamcash pia ni studio ambayo iko chini ya msanii fulani,
Hapana, haiko chini ya msanii. Ni mtu tu kawekeza. Anaitwa Janet hivyo, yani sio msanii, sio nani.
mwanadada.
Yani mwanadada.
Kwa nini kaamua kuwekeza kwenye muziki? Ushawahi kukaa naye mkapiga story ukamuuliza kwa nini Janet ukaamua kuwekeza kwenye muziki? Kuna kipi kilimshawishi zaidi?
Anapenda sana hivi vitu. Nilijaribu kuongea naye lakini sikukaa naye kwamba tukazungumza kama hivi unavyoongea na mimi. Mimi huwaga naongea naye sio kwenye simu nini hivyo tunamaliza. So niliongea naye akasema mimi napenda sana hivi vitu. So ndio maana akawekeza kwenye hivi vitu kama unavyoona.
Tangu amewekeza ashawahi kujutia kuwekeza pesa yake katika swala la muziki?
Na hamna, hajawahi kujutia. Labda sijui before ilikuwaje, lakini tuka tulivyokutana na mimi hajawahi kujutia na sijawahi kusikia malalamiko yote kuhusu kwamba hivyo, yani kwamba inayumba inafanyia, hapana. Sijawahi kusikia hilo neno akisema.
Na Dreamcash chini ya Bad Number imewahi kufanya kazi na wasanii wangapi wakubwa?
Yani ni wengi. Nikisema ni wengi,
Harmonize.
Harmonize, Rayvanny, wengi sana unajua. Nandy, yani ni wengi sana sasa nikawataja Ibra, Fobi, B2K, I say ni wengi sana.
Wewe utawe hapo Bad Number umewahi kuwafanyia kazi?
Yani nishawahi kuwafanyia kazi.
Why Diamondplatinumz hujawahi kumfanyia Alikiba pia naona hujamtaja.
Alikiba tayari nimemfanyia, ndio maana nikwambia wengi, lakini Mondi sijawahi kumfanyia. So muda wake ni mchache sana. Unaweza kumpigia bro, tunafanyaje? Kuna kitu hapa. Unamtumia kweli beat, anaona, anasikiza, anasema kali. Unaona? So ile muda wake sasa wa kurekodi unakuta anakosa wakati mwingine. Unakuta mara kwa tukizi kwa Rise kwa wapi ameenda wapi huko, kwa muda unakuwa ni mchache kufanya naye, lakini na mimi nitafanya naye hivi karibuni.
Alikiba amefanya kazi gani?
Na bado ni mpya. So nikihitaji hapa inaonekana kama Siko serious na maisha. Yeah.
Na ilikuwaje hadi mkafanya naye kazi? Ulimtumia beat akaisikiliza and then akajibu akaja studio au ilikuwaje?
Tena ilikuwa ni K2ga ndo ilisababisha tukafanya na Alikiba. K2ga alinitafutaga siku moja hivi, kuna beat hivi nilimtumia. Tena hicho kipindi nilikuwa Arusha. Nilikuwa nimeenda, si unajua ile kupumzisha akili ni sasa unajua tunatumia na ma PC. Kwa nikapiga beat kwenye PC nikamtumia, nikaanza hapa kwa nifanye nimtumie K2. Ndio nimtumie K2ga, sasa unakuta yuko na Alikiba. Umeona? So K2ga alivyoisikiliza beat, kumbe yuko na Ali. Akanipigia, bwana njoo tufanye nini? Kazi. Alikiba akaikubali sana hii beat, so tunataka tufanye collab. Nilivyoenda pale nikafanya naye. Ile ya ambayo nilikuwa nategemea ataifanya K2ga, akaifanya nani? Ali. So K2ga tukafanya naye kazi nyingine. Kwa ndo ilivyokuwa hivyo. Kwa connection nilipitia kwa nani? Kwa K2ga. Sikuwa na ile kwamba nia kusema kwamba nitafanya naye. Kwa hiyo ilitokea kama bahati tu kwamba tayari kaikubali beat hivyo nikafanya naye.
Na ulipata wapi namba za K2ga?
Namba za K2ga nilipata, nani ndo alinipa? Kimambo, kama mjua Kimambo on the beat, na ndo mtu yani ambaye kanifanya paka mimi naitwa the bad number mixing master, huyo huyo Kimambo.
Akakufundisha Kimambo.
Yeah, kanifundisha Kimambo.
Na hadi mmefikia hatua kwamba Kimambo akakupa namba za K2ga. Yaani mlianzia topic gani? Kipi kilikushawishi? Labda kuna kitu kilikushawishi kwa K2ga ndo ukaamua kuomba namba zake.
Kitu ambacho kilinifanya kanipa namba, kwanza aliniona kwanza mimi na future. Sijaingia kwenye hii game eti kwamba naingia tu ili mradi, hapana. Yaani nilikuwa sana, yani napenda sana hivi vitu. So nikamwambia bro, na kuomba unisaidie namba. Alisaidia namba nyingi sana za wasanii. Yeye tu ndo alinipa connection za watu. Akanipa hizo namba. Sasa sawa zifanyie kazi. So akanipa, nikaanza kuwapigia moja moja hivyo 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 mpaka nikapata njia ya kufanya nao kazi. Yeah.
Na hadi umekuja kumtumia K2ga beat tayari mlikuwa mmekuwa na mawasiliano ya muda.
Yeah, sio muda sana. Sio muda, nijitambulisha. Si unajua mtu huwezi ukampigia tu simu, hey, naitwa fulani sijui nini. Hiyo beat hiyo hapo, hapana. Lazima uende naye taratibu taratibu, aone kazi zako, afanye hivyo hivyo hivyo. Mpaka nikafanya naye kazi.
So baada ya kumtumia beat na akakwambia njoo tufanye, ilichukua muda gani kwanza yeye kureply kwamba hii beat Ali kaikubali?
Haijachukua muda. Nilimtumia ilikuwa saa 6 ya usiku. Huyo saa 6 akanijibu. Ilikuwa usiku, akasema nakuomba kesho uje tufanye. Alafu niko Arusha huko. Hiyo hiyo siku nikapanga ratiba za kurudi. Sasa unajua nilikuwa sienda kikazi, nilikuwa tu nimeenda ku refresh mind, umeona. So nikaamka asubuhi
Kwa baada ya kuisikiliza na kukwambia kwamba njoo tufanye kazi, kipi kikusababisha wewe uandae safari ya faster? Ni kwa sababu K2ga akakuita au umesikia jina fulani kaikubali?
hapana, hata kama ingekuwa ni yeye, hata kama isingekuwa asingepitia kwamba Ali ameniita ili tufanye kazi, ingekuwa tu ni yeye. Maana unajua ukifanya na K2ga ndo tayari jina lako linafanyaje, linaendelea kusikika. Sasa siwezi nikazembea eti kwa sababu ni K2ga kanita. Yule K2ga tayari na yeye mwenyewe ni mtu mkubwa, umeona, anajulikana. So jingo langu pale nikitia the bad number, umeona, ikisikika hata kwa K2ga ni vizuri pia. So nilifurahi alivyoniita, na ni pia nilivyofurahi sana aliniambia Ali amekubali, njoo fanya naye.
Kwa mlivyoenda kufanya kazi pale, mmefanya project mbili.
So project mbili tu bro. Kwa hiyo siku nilifanya project tatu.
Mlifanyia hapa Dream Cash au ulienda kwa Ali?
Nilienda pale kwake. Yeah. Mmoja ambao nimefanyia hapa. Kuna moja tu hivi, si nisemeje? We. Asiwezi nikaitamka hiyo siku, sorry. Unajua mimi sijipangii, mimi sio mwachiaji wa nyimbo, nilikuwa nataka nijikae.
Kwa zote tatu ulifanyia pale pale kwa Ali.
Ya, zote tatu nilifanyia pale pale. Yeah.
Na zote tatu ni za msanii mmoja au ni za wasanii tofauti kwenye ile level?
Wasanii tofauti. Yeah.
Ulivyofika pale na baada ya kukaribishwa, kipi ambacho ulifurahia sana katika mazingira uliyoyakuta?
Nilifurahia kwanza kukutana na wasanii ambao unajua kuna ile ndoto kusema sasa nitafanya na huyu, nitafanyeje ili nimpate huyu. Hicho kwa kwanza nilifurahia alivyonikaribisha vizuri, nilienjoy kucheka kwingi, utani mwingi, unajua hicho kitu ni enjoy sana. Unajua kuna watu unaenda sehemu akuvimbie, yani unaona yani akusupport kwa kila kitu.
Unafanya unamaliza unaondoka. So kwa pale nilifurahia sana. Nilienjoy. Yeah.
Okay. Na unaamini kwamba kazi ambazo umezifanya pale ni kazi ambazo zitakupush wewe katika muziki wako au katika biashara zako, katika talent yako kwa kiasi gani?
Zitanipushi kwa kiasi kikubwa sana. Maana mtu kama Ali sio mtu mdogo unajua. Akiachia nyimbo yake hiyo ikienda, hata kama isipoenda sana, lakini tayari wewe tayari ishakuletea nini wateja, umeona? So hivyo yani mimi na furahi sana, na enjoy.
Baada ya kufanya kazi na Ali, mlivyofika mwisho, au baada ya kufanya kazi na wale wasanii mlivyofika mwisho, kuna kipi ambacho mlizungumza cha mwisho kabisa baada ya wewe kumaliza, kuanza kufunga pisi yako usepe?
Kitu cha mwisho nilichosema, sema brother, nashukuru sana, shukrani sana. Ni jambo tu la kumshukuru, unajua. Kupatana na mtu kama yule sio rahisi. Kuna wengi sana wanahitaji hizo nafasi lakini hawazipati. So kwa kuwa mimi nimepata hiyo nafasi nilifurahi sana na nilienjoy. Nikamshukuru, tukaongea naye, akaniambia unaweza. Sasa wewe neno natumia tumia mabiti, nitakuwa nafanyia kazi. Hivyo ndo mwisho alisema hivyo, nikasema shukrani.
Ulipata nguvu ya kuomba hela badi au ndio ulichanganyikiwa ulivyofika pale?
Hapana, hapana. Yaani ukienda kwa msanii mkubwa ukianza kutanguliza mambo ya hela tena, hiyo sio kweli. Yaani kakuita, umemtumia biti mwenyewe, amekuita kwa rafu yake mwenyewe, njoo tufanye. Alafu unafika pale unamaliza unamwambia naomba hela. Kwa mimi ambaye mimi nahitaji niwe na jina kubwa. Unaona? So naamini tu pesa ndapata, na pesa bado naendelea kupata mpaka sasa kwa hao hao wasanii ambao wanaachia achia nyimbo, umeona? So nikisema sijasema kwamba naenda pale tumemaliza project yetu nimwambie Ali naomba kidogo, hapana. Alinipa tu kidogo ambacho mimi sikumuomba. Sikumuomba kikweli. Akanitumia kwenye simu. Hivyo. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye dream yako ya kazi yako hii, nani msanii ambaye unafikiri ukiwa naye ndo unakuwa umekamilisha?
Siwezi, ninaweza nikasema ni wote. Ila yani ni wote. So wote, kila mmoja ana nani yake, ana vitu vyake mwenyewe, umeona? So nikaa na Kayumba na enjoy, nikikaa wasanii wengi sana mimi na enjoy nao kufanya na kazi. Sijui sasa wakiondaga huko wanakuaje. So
Si au ushafanya nao kazi, lakini kuna wale ambao hujafanya nao ambao una wish kwamba nifanye na hawa sasa ili niweze kukamilika kuwa original bad number. Unadhani nani ambaye umembakiza kwa sasa?
kufanya na mtu kwamba kusema kwamba kufanya na mtu ili niwe bad number, hapana. Anaweza akaja tu msanii mdogo tu underground, umeona? Anajua zake kuimba. Huyo ndio anaweza akakupa jina kubwa, umeona, ambalo hukuwahi kutegemea akiachia nyimbo yake. Kuliko hata wewe ambao unafikiria kwamba nikienda kwa mtu fulani atanipa jina kubwa, hapana. Hao ni watu ambao walioenda mjini, umeona? So hata kama ukifanya naye ndio utasikika. Lakini mimi napokuja kusema kwamba msanii mdogo anaweza akafanya kitu chake na wewe ukapata jina na ukapata hela zaidi, yani hata labda kufanya nao hawa hapa. Ndio nishafanya nao, lakini msanii mdogo anaweza kukuletea hela nyingi sana kuliko hata hawa ambao kidogo washatangulia, maana wana majina yao bro. Unaona? So mimi sina jina. Na jina ambalo kweli limeenda lakini halijaenda kama watu wengine. Umeona? So msanii mdogo yuko hivi. Msanii mdogo nyimbo yake ikienda hajatambulika kwa watu. So watu wanasema msanii nani nani huyu nani huyu? Tofauti tena labda Harmonize akitoa nyimbo anajua Harmonize. Anaenda tu anafanya, ana play, ana peruzi, imeisha. Sasa msanii mdogo lazima atamtafuta, afanye fanye mpaka atafika mbali sana kutokana na ule udogo wake, maana ametoa kitu kikali na watu wamekukubali pia. So atazidi kwenda mbele zaidi na wewe pia utasikika sana kupitia kwa hao hao watu. Umenielewa? Yeah, hivyo yeah.
Msanii gani ambaye bado umemfanyia sasa hivi ngoma ambayo wewe unaamini kila ukiisikiliza uichoki?
Fobi.
Ngoma gani?
Muda.
Na why umemfanyia Fobi pekee?
Yaani huyo ni msanii ambaye nimefanya ngoma yake ikatembea na nikaenjoy. Unajua kuna yani sasa sijui nisemeje, yani Fobi nimeenjoy naye sana. Unajua ngoma yake imetembea muda, tumefanya naye vizuri. Yaani ndio nyimbo ambayo pendwa, naipenda sana. Lakini pia na zingine ambazo nazipenda ni nyingi sana, lakini ya Fobi naielewa. Yeah.
Ni mara ngapi ushawahi kumtumia Diamond Beat?
Na tufanye kawe karibia, no, sikumbuki mara ngapi, sikumbuki. Labda
Amewahi kujibu mara ngapi? Amewahi kujibu mara ngapi?
Ananijibu mbona? Ni ananijibu sio mara moja mara mbili. Anaweza akachelewa kujibu ila akanijibu labda kesho au baadaye akanijibu hivyo yani. Umeona? So hivyo ananijibu vizuri tu mbona. Yeah.
Kwa wasanii wa kike hawa, msanii gani, msanii nani na nani umewahi kufanya nao kazi pia?
Kama nilivyokuambia nani Mawasama, Zuchu.
Zuchu umepiga naye?
Yeah, nimefanya naye. Nimefanya naye. Hivi bro, unajua mimi siongei hivi kwa niaba ya kusema kwamba natafuta sijui, unajua watu washazoea mtu ukiongea kitu wanajua unaongeza na nini na chumvi. Umeona? So tushazoea hivyo. Mtu unavyoongea inabidi uangalie sana maneno yako. Pia na mimi najitetea kwa upande wangu. Mimi nimefanya na wasanii wengi sana lakini bado hawajaachia nini project. Unajua yeah, hazijaachiwa bado.
Project ambazo hazija.
So nimefanya na wasanii wengi na siji proud na sitaki sijui kuonekana sijui nini, lakini nimefanya na watu wengi sana. Watu wengi sana na hivi wataachiaga nyimbo tu ndo watu watakuja kuamini. Nimefanya na watu wengi sana.
Role model wako katika hii kazi yenu ni nani?
Role model wangu. Naweza kusema mimi nishakwambia Kimambo bro.
Kimuondoa Kimambo kwa sababu Kimambo ni master wako, ni mwalimu. Tukimtoa Kimambo kwa sababu Kimambo ni kama baba. Sasa taja baba mwingine bora katika hii kazi ambayo unamuona nje ya yule aliyekuzaa Kimambo, nani mwingine unamkubali?
Ambao nakubali ni wengi maproducer. Ni wengi, Liza Stukizi. Na unajua ale ni unajua nilivyofika Dar nilifikia kwa Zest. Huyo ni mmoja wapo pia, ni yeye mwenyewe alinipush. Yeah. So mimi nakubali watu wengi sana.
Kuna mtu anasema sasa hivi Bad Number anavimba. Kuna washikaji wako kijijini hivi ulikotokea alikuwa anatupigia simu anatuambia da, siku hizi Bad anavimba sana mwanangu, alivyofika huko maisha yamemwendea, sasa hivi anatuvimbia. Hivi ni kweli kabisa washikaji, ongea kitu ambacho ni kweli hapo?
Mimi kwenye kuvimba bro, hapana. Unajua tatizo la mtu, unajua akikupigia simu afu ukiwa busy, ukiacha kupokea simu yake inakuwa ni lawama, unajua hilo? Inakuwa ni lawama sana. Yaani mtu hajui kama uko busy, hajui uko I say, hajui uko wapi. Labda kama mimi niko hapa, mimi napiga zangu, unajua hivi ni vyombo vikubwa. So hata kama sio vyombo vikubwa, lakini mtu hata ukipiga mziki unausikia kabisa. Simu umeweka labda huko au simu umeweka pale, utasikiaje? Badala ya kutumia message unaiona message. Hey bro, mbona unifanyia hivi sijui? Sasa inakuwa unakuwa unajisikia vibaya, mtu anajua kama unamvimbia. Hapana, umvimbii. Umeona? Mimi waga sivimbiagi mtu. Maisha yenyewe yako wapi kaka kumvimbia kaka mtu?
Okay, labda twende kwa kumaliza kwamba hapo nje tulivyopita studio, hapo tulivyoingia studio tumekuta kuna bango la promotion. Kuna sakata la promotion kwamba una push vipaji, kwa hiyo umetoa promotion la punguzo la bei. Labda ungewaeleza, maana kuna wasanii ambao underground ambao wanataka kutoka, wanahitaji beat kutoka kwa Bad Number, wanahitaji labda ku record, kumaliziwa recording hapa audio. Ungewaambia ni kipi ambacho kinaenda kufanyika kwa mwisho wa mwezi huu ili waweze kupata moja kwa moja na wajue namna gani wanaweza kupata.
Mimi cha kukuambia kuna promotion hivi. Tumetoa kwa sababu ya sikukuu hii. Msanii yeyote karibu aje afanye kazi yake vizuri. Tunafanya kazi nzuri kama wanavyozisikia. Karibu sana. Bei ni ndogo sana. Ile ikiisha hii ndo bei ile inasimama pale pale. Yeah.
Kwa hiyo kwa bei inatakiwa msanii afike studio and then atakuja kujua. Okay, of course bei ni ya promotion for real. Tumesikia bei ambayo inafanywa audio recording kwa sasa. Dream Cash hapa Sinza madukani. Ukifika Sinza madukani, utauliza Dream Cash au kwenye description ya video hii tutakuwekea kabisa namba za Bad Number ili uweze kuzichukua, umpigie simu aweze kukupa location namna gani unaweza kumpata. Baada ya machache tukuombe subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa nyingi zaidi, alafu pia angalia mandhari ya studio yenyewe ili uweze kujiridhisha, ujue kwamba si kitoto babu. Ukiambiwa hapa Nandy anakuja, ukiambiwa hapa kina nani wanakuja, nitakiwa uamini kwamba studio ni ya viwango. Asante sana.